Hii ndiyo siri inayotafsiriwa kuwa una msimamo. Kwa unaposema una msimamo, ni unaweza ukaguard your time with God in prayer, na sio zile sala zinazobadilishwa na situations, kwa sababu tutakuja kuangalia upande wa Daniel ile 6 na ile aya 10, anasema aliomba akifungua madirisha kwenda Yerusalemu, ndivyo alivyoomba siku zote, na aliomba mambo mawili tu, thanksgiving and praise. Na anasema hiyo ndiyo kawaida yake ya Danieli. Sio ile ya kwetu, nikiugua ombi linabadilishwa, nikikutana na threat yoyote linabadilishwa. Hamna. Yaani hawa vijana hawahangaiki, Bwana utuokoe. Sikiza ndugu zangu, the issue is not about God's deliverance and rescue. The issue is about obedience and surrender. Hivi mnajua kitu cha pekee ni hivi, watu wengi wanaomba leo Mungu awaokoe. Awaokoe kwenye nini? Kiberiti cha moto. Awaokoe kwenye nini? Kwa sababu ya tumbo lina njaa. Awaokoe kwenye nini? Kwenye hiki. Ngoja niwaambie ndugu zangu, if Calvary is not enough, if Calvary is not enough, you will keep on singing and speaking about deliverance and rescue. Yaani ukiona watu wanaomba waokolewe tu, wanyakuliwe tu, ingilia kati mahakamani, ingilia kati chuoni, Mungu utuokoe kwenye hili. You have not remembered about Calvary. That's the ultimate deliverance. Hivi ni nini unatafuta? Nini ninatafuta mimi? Kwa nini nakomaa sana na Mungu niokoe, Mungu nikomboe? God's deliverance, God's rescue. Na hiyo ndio tunang'ang'ana nayo sana. These three Hebrew men, they are not after God's deliverance, they are not after God's rescue, they are after obedience and surrender to God. Hii ni kitu gani ambacho kinaendelea? Tuje kuiangalia vizuri kuanzia kesho kutwa uone kile ambacho ndio hasa the pivotal issue, where we are, where you will be, wherever you go. The issue is not God come and rescue and deliver me. The issue is this is the right time to stand still and to stand firm. Sio issue ya kusema Bwana tuokoe. Ndio unaona watu wengi wanapiga harambee za sala, Mungu ufanye hivi, kanisa zima wahamasishana, eti waokolewe tu kwa sababu ya wamesengenywa, wamefanywa hiki na kile, wametafsiriwa vibaya, wanaenda kufungwa. Kwa hiyo wanajiiriza, wanajiiriza, wanajiiriza. Na ndio unaona mahubiri hayo ya wachungaji kadhaa kwenye madhehebu hayo ya wanaohamasisha watu, siku ya ukombozi wako, the time of deliverance, time of whatever, deliverance of economy, deliverance of whatever, deliverance. Rubbish. That's garbage. Na ndio maana watu hawawezi kukua kwa vituko kama hivyo. Na hiyo ni vitu vya kawaida tu. Hawajakutana na political challenge. Hawajakutana na vitu ambavyo usipofanya wanazima kama kibatari. Lakini ndio tunaona hao. Ndio wanaonekana ndio watu wenye roho wa Mungu hao. Restless. Mpaka upate mtoto ndio uone Mungu anakujali. Ndio na amekukomboa pale. Alafu anasema mbona Hana aliomba? Hana hakuomba kwa ajili apate mtoto amuonyeshe Penina. He had a broad understanding concerning the deliverance of the nation of Israel. Ndio maana aliomba mtoto wa kiume, sio tu mtoto. Na akisema ukinipa nakupatia, kwa sababu alijua hii prescriptions ya kazi ya ukuhani na kazi ya wokovu wa kusimamia neno la Bwana ilikuwa prescribed kwa men. Alafu nasema Mungu kama unifuatia Hana, wewe unataka kwako wa maonyesho, ili wajue na wewe ulienda leba. Na tunatapeliwa namna ile. Mbaraka wa uchumi, bariki mashamba, bariki na kile. Halafu naona kuwa inferior. Eti sala zangu za kupanda upate uchumi. Formula ya wapi? Formula ipi? Kuna mahali unaambiwa kwamba tutakuombea upate hela? Subutu. Ngoja wakutapeli tu. Yeye amesema fanya kazi siku ngapi? Na yeye amesema tabariki kazi ya mikono. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa wapi? Si ni wale wanaofikiri vijijini hakuna baraka za Bwana, watu wasiofuata Biblia.
Kila siku ni mjini na analala kwenye korido. Wameishia kufuga ndevu, wengine wanafuga kuku wapate mayai. Sina shida kesi na ndevu zetu. Mseme kanielewa vibaya. Kuna watu wanaamini mibaraka ya uchumi iko mjini. Na huyo naye ni Mkristo anayesoma Biblia. Na Mungu anasema mibaraka iko mjini na iko wapi pia? Iko mashambani. Kama iko mjini, iko pia mashambani, iko vijijini pia. Kwa hiyo ameeleza tu ni kazi za mikono, ni maarifa ya hiyo kazi unayoifanya. Ufanye kwa bidii, uache maisha ya anasa. Amezungumza acha uvivu. Na ametoa mpaka kwa watu wapagani na watu mbalimbali. Halafu mtu anasema nataka nikuombee ili biashara yako ipanuke. Ulikuwa ni retail, sasa itakuwa ni wholesale. Ilikuwa sio namna hii itakuwa vile. Mazinga ombwe. Mazinga ombwe. Na kwa bahati mbaya it is creeping in this church. We have gospel ministers who are coping. Sasa hizi wamejifanya ndio vidume wa kubariki watu wapate fedha. Unless we repent. Hatuna kitu hicho kwenye Biblia. Na mimi nilizungumza, nitazungumza mambo haya mpaka Yesu anakuja ama ninazima. Huwezi kuwatapeli watu kwamba nitakuombea upate hela. Kwa Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, kwa Yesu Kristo ambaye ni Masihi. Lazima utufundishe Wabudha wanapata kwa Mungu yupi. Lazima utueleweshe Waislamu wao wanapata kwa Yesu yupi. Bring the answer. If Christians got that wealth from Jesus, then those who are not worshiping Jesus Christ, they are not paying homage to him. Where do they get money? Otherwise you are fooling people, deceiving the people, deceiving the church. Sio sala zako. Na wala sitakwambia ukiwa mwaminifu utapata hela, takudanganya. Mpaka leo tuna watu ndani ya kanisa hii wana hela na sio waaminifu wa matoleo. Usijidanganye. Na unajikunja kutoa ili upate utajiri. Unapoteza muda. Am I confusing you? Utasema pastor mnatuchanganya. Lazima tukuchanganye mpaka uchanganyike. Sababu haipo hiyo formula. Mungu anajua. Ndiye aliyesema maneno haya. Akamwambia Yesu, akatamka mwenyewe, iweni kama Baba yenu wa mbinguni, waangazia jua wema na waovu, wanyeshea mvua wenye haki na wasio na haki. Hiyo ni Mathayo 5:45. Kama Mungu analeta jua kwa waovu, analeta mvua kwa waovu, na waombi na wanamtukana. Na unajua without photosynthesis there is no food. If there is no water there is no osmosis. Kama hakuna maji, virutubisho havikwei kwenye mmea. Na unaona hali ya hewa ilivyo kwa sasa hivi Tanzania, watu wamelima kwa sababu hakuna mvua, mimea inanyauka. Lakini hata kama kutakuwepo na mvua na hakuna jua, hakuna chochote. Kwa hiyo Yesu aliposema Baba yenu wa mbinguni analeta jua kwa waovu na wema, analeta mvua kwa wenye haki na wasio na haki, which means ndiye anayetake care the lives of everyone, knowing him or not knowing him. Halafu leo tunaifanya nyumba ya sala kuwa siku ya kujaza mifuko na hela, mikate kwenye makabati. What? Wewe usisome halafu upate A. Tuje tukuombee eti Mungu mniombee, mimi najitoa kwa kazi ya Bwana, naendaga nyumba kwa nyumba. Utazungusha. Hakuna. Wala usije akasema mimi ni kiongozi wa TUCASA, muda mwingi nafanya hivi, kwa hiyo Bwana ndio wale wanaoomba Bwana, naenda kwa kazi yako. Sasa simama kwa kazi yangu. Mna exchange na Mungu. Eti nimejitoa, sasa baki na kazi yangu. Tapia muro tu. Na hayo kwa sababu ya malifituko kama hivyo, watu wamehubiriwa wakaamini ukiwa mwaminifu wa zaka na sadaka lazima utapata A, utapata kazi, utapata cheo, utapanda, uchumi utaenda vizuri, na unajikunja miaka hadi miaka na haupandi ng'o, na hakuna chochote. Utaolewa, na wanaoolewa ni wale walioshusha injini.
Zilikuwaga Land Cruiser, siku hizo wana Suzuki. Bodi tu ndio imebaki. Sasa ikiwa wote hao na wanaolewa na wao wajua kwamba sio waaminifu, lakini ndio wanaolewa, wanazaa, wanavaa shera. Halafu unamwambia ukiwa mwaminifu lazima utaolewa. Aya ipi? Ya kwenye Biblia ipi? Yeye amesema wewe mwaminifu mpaka uolewe. Uwe mwaminifu hata. Kwa hiyo kama ni swala la kuolewa 2030 ikifika unatumia ile kauli ya Mheshimiwa Jakaya, akili za kuambiwa. Kwa hiyo hawa vijana walisimama. Muda ambao hatujafikia hizo challenge ni muda wa kureview. Tumesimama juu yake. Are we willing to surrender ourselves to the point of death? Are we willing to serve him no matter the cost? This is a call to stand firm. Na hii haiji kwa dharura. Ni namna unavyoweka miguu yako juu yake sasa hivi. When you commit your life in the hands of God, to guard your time with God. Hii ndio wito tulioitiwa katika mikutano hii. Wenzetu walisimama, si ilitokea vile. Tutakuja kuangalia. Walifanya maamuzi kabisa na walikuwa very calm, not rude, not arrogant, but very tough. Juzi nilisikiliza hotuba ya Kagame mwezi uliopita ule ni mwingine, akisema I'm bringing a call to Rwandese. Akasema hivi ya kwamba wakati huo ndio kidogo mataifa huko yanazungumza kile, akazungumza hiyo iko kwenye YouTube hiyo kitu. Akasema wanaweza kufanya chochote but they cannot bring me to my knees. Akasema ninawahitaji wa Rwanda pia iwe hivyo hivyo. Akasema you can do whatever but I cannot allow you to bring me to my knees. Maana yake I can never surrender to you. Na anajibu kwa mataifa yaliyokuwa yanamuona tofauti kwamba huwezi kunifanya mimi nijisalimishe kwako. Hilo ni jiwe alikuwa anarusha gizani. Ukisikia amepiga kelele litakuwa limempata. Na ikanipeleka nikakumbuka ile ya Mahatma Gandhi, na aliwaambiaga serikali ya Uingereza waliokuwa wanatawala India, akati anafanya na hiyo movement wakamtishia kumuua. Mahatma Gandhi alijumba neno akasema kabisa ya kwamba mnaweza mkafanya chochote, mnaweza mkapata maiti yangu, lakini sio utii wangu kwenu. Ni Mahatma Gandhi. Sasa ndipo uangalie sisi ambaye we have a reason to stand. Jesus. Kwa hiyo sisi tuna sababu kabisa ya kusema hatutajisalimisha kwingine isipokuwa kwa Mungu wetu. Na kama wenzetu hawa walifanya vile, maana yake huyo Mungu waliyetembea naye ndiye Mungu tuliye naye leo. Kwa hivyo anaweza kututengeneza hivyo hivyo kama alifanya hawa vijana. Anaweza kabisa. Kwa hiyo the moment of clear instructions and clear warnings, there must be a clear stand. Kwa hiyo tunaishi kwenye dunia ambayo inahitaji clear stand. Watu watufahamu sisi ni nani. We are Seventh-day Adventists, young men and young women. We are the remnant church. We have a very serious message, three angels message, to bear to our fellow human beings. Fear God and give him praise, for the hour of his judgment has come. Foreign Babylon, and we will stand and worship God, not Receiving the image. So the three angels message is a serious message. And we are the one to bear that message. Na sisi ndio tuliochaguliwa kabisa kwenye siku hizi za mwisho. Yaani ukiona dhambi ni nyingi sana, uwe na hakika, yani Mungu aliona wewe ndiye fit wa kipindi hiki. Uliye fit. Wakati Ahabu ni mwovu kweli kweli, Mungu alikuwa na Elia mwaminifu kweli kweli. Yaani ukiona uovu umeenda juu mno, ujue ni kizazi cha waaminifu kweli kweli. Baada ya kulia unajua siku hizi mambo yako namna hii, kumbe bwana sisi ndio tumechaguliwa. Tuna upendeleo wa kuona injili ikifikia mwisho kwa ushujaa. Kwa hiyo wewe ndio umechaguliwa uishi wakati huu wa mwisho. Ungezaliwa zile zama za kati, wakati wanawashwa moto wanawaka, wakati wanavutwa wanaliwa na simba. Ungeenda kipindi kile cha reformers, ungetembea kipindi kile cha wana marejeo na vipindi vingine vyote, lakini Mungu aliona sisi atatuweka reserve kwa kipindi ambacho Biblia inasema ni nyakati za hatari. Nyakati za hatari zinahitaji people like Daniel, people like Azariah, people like us. Kwa hivyo jioni hii ya leo Mungu anatuita tusimame juu yake. Maana yake tuko tayari ikiwa tunaweza kubaki na yeye wakati wote na bado tuko willing kumtumikia hata kama kufanya hivyo inamaanisha gharama.